Lakini pia kikubwa na iliyokuwa zuri zaidi ni kufikiwa na mzee wetu, baraka yetu, Sharifa Said Ahmad Ahmad al-Badawi akiambatana na Alhabib mwenye Mansab, lakini pia Alhabib Said Sheikh Bahassan, pia tunaye Sheikh Mahmud Nuruddin, Sheikh Walid, Sheikh Muharram, Sheikh Abbas, Alhabib Ismail, Habib Muhammad Badawi. Lakini pia tumejiwa na mgeni kutoka Mambrui, Alhabib Al-Ustadh Arif bin Muhammad bin Said Al-Bid. Lakini leo pia tumepata mgeni mwingine Sheikh Shuaib Zema au Khuzaima kutoka Tanga. Kwa hiyo alhamdulillah, ni bahati yetu kubwa kupata wageni namna hii, na Mwenyezi Mungu kama alivyoleta salama awarudishe salama. Kulingana na ishara ya wazee kitarika, maulidi haya ya Kihabshi ni kwamba sasa hivi ni kalima. Baada ya kalima tutaingia katika ratiba ya kasida ambayo tutapigiwa na Madrasatu An-Najjar. Bila kurefusha, nitamrejesha kipaza sauti hiki kwake, yeye ndio sahibul maqam hapa. Pia Ustadh Abdul Hamid tunaye na mashekhe mbalimbali, Sheikh Abdullah Babu Salam, Mwenyezi Mungu atufungulie Babu Salam inshallah. Kwa hiyo moja kwa moja nimpe Alhabib mwenye baba, yeye atatizama nani wa kumpa azungumze na sisi, alafu maanake sisi tarika ya tuamrisha namna hiyo, wazee wakiwepo, akiwepo basi yeye ndio atatuelekeza inshallah. Habib, tafadhali, bismillah.
Sallu ala nabi. Alhamdulillah, kabla ya kufanya chochote tutaingia katika jitihadi ya neno moya katika maneno mengi ya mashairi ya Habib al-Habshi alipoyasifu majmai kama haya, alipozieleza jumui kama hizi, akatwambia jumui alkhair fiha kullu da'i yaqum, jumui alkhair, mikusanyiko ya khair, fiha, ndani yake, kullu da'i yaqum, kila mlinganifu husimama. Sasa hapa jitihadi iko hapa, kullu da'i, kila mwenye kulingania katika waliokuweko husimama, mpaka tutawasimamisha duati wote, au kullu da'i, katika zile jumuu kila mwenye kulingania husimama mmoja. Yote hayo yakubalika. Majmai kama haya Habib al-Habshi atuambia kila mwenye kulingania ni kusimama. Sasa kila mwenye kulingania ni hawa tulionao hapa ambao kwamba ni waumini 60 ya idadi fulani, na sio hiyo pengine wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, au katika zile jumua kila mwenye kulingania mmoja kusimama. Sasa tukiyafanya yote hayo hatutakuwa tumekosa. Sisi si wageni, lakini tuhukumiwa ni wageni kwa vile tutoka safari, lakini si wageni, alhamdulillah. Lakini na watu hapa tumetangamana nao, tumeoana nao, Tumezaana nao kidukutukuu tukutuku, alhamdulillah. Lakini kwa hukumu ya kuwatotoka safari tutahesabiwa ni wageni, na Waswahili watuambia kilio hulia mwenye na mtu mbali. Wenyeji ni sawa, mfanye nyinyi kwanza na sisi tutafuata. Walid bin Ustadh Hadi tupe atakachokujaliwa.
Sallu ala nabi, swalieni Mtume.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina mustafana maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh.
Wa kam abin kad ala bibnin dhura sharafi kama ala bi rasulillahi Adnan. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Nimesimamishwa na babu yangu mimi Said Ahmad bin Said Ahmad, ni babu yangu kwa nasabu, kwa sababu ndiye aliyemlea babangu na kumsomesha na kumwelekeza. Ichukuliwe kuwasimamisha katika majma kama alivyoyataja ya kheri kama haya ni sawa na ushairi huu niliotanguliza, wa kam abin kad ala bibni dhura sharaf kama ala bi rasulillahi Adnan. Kama ya kabalia kwamba huwa ikatokea wazazi wakazidi kutukuka na kuendelea kwa sababu ya watoto wao, kama lilivyotokea hilo kwa mzee Adnan kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala
Lakini pia ni dua na kuonyeshwa kufanya mbele yao, kwa sababu maneno wanasema wenye kusema siku zote mwenye mwiko huokoa mkono wake. Kwa hiyo sisi sasa tushakuwa ni miko ya kupikia na kuokoa mikono ya kheri kama hii iliyofanya kazi kwa muda mrefu sana, tena si kazi ya kubahatisha, kazi iliyoonekana, kazi ya itqinani, kazi iliyoacha athari na matunda, kazi itakayoendelea kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoirithi ardhi na waliomo ndani yake.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Kanambia niseme nitakachojaliwa ili kutekeleza amri hii, niwe nimeondokana na uhdatul wujuh. Tupo katika kiwanja cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Leo tukiita ni kiwanja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si kiwanja tena cha Islamic Club, kwa sababu yale yanayofanyika hapa ni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Wakati tuna tabaruku kwa kusoma milango ya Simtudura, ninukuu neno moja tu na kuwatoa wasiwasi wale wote. Najua hakuna mwenye wasiwasi, lakini kuongeza bishara kwamba tukiondoka hapa tunaondokaje.
Umesikia katika Simtu Durar Habib Ali Muhammad al-Habshi akisema maneno, kisha mwisho akasema faman fajaatuhu hadhihi al-bishara watalaqaha biqalbin salimin faqad hudiya ila siratin mustaqim. Na hilo ndio lengo la kuongozwa watu ila sirati mustaqim. Kosa kila kitu, lakini pata hidaya ya sirati mustaqim. Wapi utaipata? Ni laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ni hiyo aya. Sasa Habib al-Habshi anasema faman fajaatuhu hadhihi al-bishara, ilimshtukiza kaamka mathala asubuhi akasikia haya hiyo, au kwa bahati nzuri alikuja maulidini kama hivi akasikia yasemwa katika aya kama hiyo, fatalaqaha biqalbi, akaikumbatia na kuinyaka bishara hii, lakini biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika, husda, kwa moyo uliosalimika na maradhi mabaya mabaya, lakini kwa moyo uliosalimika na kila tabia isiyo, huyu wakad hudiya ila sirati mustaqim. Mwenyezi Mungu atujalie katika
Yeye ni Mtume.
Alhamdulillah, neno lililokuwa fupi lakini lilikuwa na maana marefu yaliyotolewa na ambaye yeye alituambia mimi ni babu yake, wengine hawayafahamu kuwa mimi ni babu yake. Yaani ina maana mimi sikumsomesha yeye tu, kwanza nimemsomesha babake. Babake nikimsomesha atakuwa ni mtoto wangu, nimemsomesha. Kisha na yeye akisomeshwa na mimi, sasa itakuwa kama amesomeshwa na babu yake. Na babu yake mkubwa ni Habib Said Hussein. Kwanza hawa walishikia kwa Habib Said Hussein, huyu Alhadi Umar mwana Adam kutoka Kisiju Mwalimu Bakari, wakasomeshwa na Alhabib Said Hussein tajwidi, fiqhi na mangine. Na mimi haya kwa juu tumepata mmoja katika wenyeji, tutataka na wapili yule yule katika wenyeji, kisha na sisi tutakuwa na wawili katika hao mnaowaita kuwa ni wageni. Lakini nafasi hii nitaitoa kwenu nyinyi, ile ya nani wa pili katika wenyeji. Enda wamini tukawa sisi wametupotea mbele ya mama. Nani yupi wa pili? Walkalimatu tayyiba sadaqa, kilima kidogo tu ni sadaqa, utakuwa umetoa sadaka. Tafadhali
Sallu ala nabi, salieni Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kawaida viwanja hivi tunakaa kwa lengo la kutangaza dini, dira ya dini kwa maana ya Qur'ani, mwalimu wa dini Mtume Muhammad
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi,
na wale walioirithi hiyo ilmu ya dini. Ahlu Bait na wanachuoni wengine, ili na sisi tupate baraka ya hiyo ilmu. Hatusimami kwa sababu ya kujua, Mama kwa sababu ya baraka ya waliojua kwa kukaa nao, na si kila anayesimama akasema anajua. Wengine ni baraka tu, pamoja na kuwa tunakataa hakuna baraka, lakini tunakubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabarikiwa, lakini hatutaki baraka.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Tunakubali kwamba Qur'an ni kitabu mubarak, lakini tunasema hakuna baraka. Tunakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha chakula chako kikidondoka, okota, pangusa, kula, fa innakum la tadruna fi ayi ta'amikum baraka. Vipi wali uwe na baraka, mwanawachuoni asiwe na baraka? Ajabu! Hadithi sahihi. Okota dona lako, usiache huo ubwabwa mbaya ufiji, usiache. Pangusa pangusa, kula, kwa sababu ninyi kwa hakika hamjui katika punje ipi ya chakula chenu iliyo na baraka. Vipi muhogo uwe na baraka, mwenye ilmu asiwe na baraka? Tunapenda sana wakija wasome, tuwasikilize, tusome tukiamini wana baraka ya ilmu, na tukiamini yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma. Vipi mtu anapandishwa daraja au juu kwa elimu alafu awe ana baraka? Baraka awe hana, inakuwaje? Lakini tunasoma kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika safari ya
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Isra, aliambiwa maeneo manne: inzil fasalli hauna, inzil fasalli hauna, inzil fasalli hauna. Kuna nini? Tabaruka. Ili mchanga uwe na baraka, akose kuwa na baraka mwana wa chuoni? Lakini twajua sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik amefariki akiwa na umri wa miaka 107. Ana alichokipokea kutoka kwa Mtume zaidi ya bakora mti. Alipoumwa ugonjwa ambao ulikuwa sababu ya kufa, aliwaambia wanawe, bakora hii niwekeni mbavuni, munikafinie nilale nao. Jiti lina baraka kwa sababu limeshikwa na Mtume tu. Vipi mwanawachuoni asiwe na baraka?
Sallu ala nabi.
Niwaombe tuwacheni tupate baraka, hatuna ulimi wa kusema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salieni Mtume. Sallu ala nabi. Salieni Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwa kufuata amri na ishara kutoka kwa babu yangu Alhabib Al-Allama Said Ahmad Badawi, na sisi tutatabaruku katika meza ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
meza ambayo kwamba Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habshi ameisifu akasema, mawaidul khair mabsuta liman bayat. Hizi ndio meza za kheri, zanu za kheri zimenyoshwa kwa kila ambaye kwamba atakayekuja achukue kwa kiasi ya dhauki yake. Adhauqu wasi' wa ahlu dhauq yatafawatun. Ali al-Habshi akwambia dhauq iko wazi, lakini ahlu dhauq yatafawatun, watu wa dhauqi ndio watafautiana. Hapa ni kila chakula kiko, lakini kila mmoja ina ulimi wake na mdomo wake na ladha yake.
Wewe utakipenda kipi ukichukue katika meza ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Lakini katika kila mazuri huyakosi katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Na sisi ni bahati kuwa ni umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tutataraji Mwenyezi Mungu atudumishe katika Uislamu wetu na katika dini yetu na katika mtume wetu Muhammad, iwe tumetimia katika kauli radhina billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin nabiyya. Iwe radhina billahi rabban, twamridhia Mola wetu kuwa ndiye Mola wa sawasawa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa bilislami dina, na tumeiridhia dini ya Kiislamu kuwa ni dini yetu. Al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad amesema katika kasida yake, nahnu fi rauhin wa raha wa huburin wa istiraha, ni'matu lislami a'la ni'matin hallat bisaha. Ukitaka neema kubwa katika ulimwengu ni neema ya Uislamu, na lau kama umeushika Uislamu, matatizo mingi kungalikuwa hakuna, ambayo kwamba leo kila mmoja ashtaki.
الله أكبر.
Leo kama tumeushika Uislamu tukasoma hadithi moja tu Uislamu, almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu man nafasa an akhihi kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama wa man satara musliman satarahu Allah wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi. Haya, hii hadithi moja leo kama tutaishika, basi matatizo mingi tungalikuwa hatuna. Leo kusengenyana ni sisi, kutukanana ni sisi, kuhusudiana ni sisi, kupingana ni sisi, kufanya kila kitu ni sisi. Hata saa ingine utajiuliza, je, sisi ndio ule umma wa Mtume Muhammad? Mtume alolia kwa ajili yangu mimi na wewe. Mtume alilia. Siku moja Mtume alisoma aya mbili, moja ni Nabii Ibrahim, moja ya Nabii Isa. Nabii Ibrahim aliposema rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Kisha Mtume akasoma aya ya pili ambayo kwamba Nabii Isa asema in tu'adhibuhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Fabaka alhabib, Mtume akalia, akalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril akamwenda akamuuliza, habibi wangu, kwa nini yualia? Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Akateremka Jibril akamwambia, ya Muhammad, Mola wako akuuliza kwa nini walia? Mtume Muhammad akamwambia, ummati ummati, na anililia mimi na wewe, anililia mimi na wewe. Wewe ushajaliwa kujililia wewe mwenyewe, ukakaa siku moja ukajililia, mimi leo nimesema urongo, mimi leo nimesengenya, leo mimi nimehusudu, leo mimi nimefanya hivi, wacha leo nijililie mimi mwenyewe. Ushajaliwa, lakini mtume wako ashakulilia sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
الله أكبر.
Jibril akaenda kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, Muhammad, mja wako kipenzi chako yualia kwa ajili ya umma wake. Akamwambia, teremka umwambie Mtume, inna sanudika fi ummatika wala nasuka, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi tutakuridhisha katika umma wako ya Muhammad, wala hatutokuudhi.
الله
Mtume alililia mimi na wewe, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda.
أكبر.
Qara'na fi duha wala saufa yu'ti fasarra qulubana dhaka al'ata'u wa hasha ya rasulallahi narda wa fina man yu'adhabu au yusau. Mtume alikuwa akitulilia sisi na Mwenyezi Mungu akimridhisha kwa ajili yetu sisi. Alhamdulillah, sisi kupata dini ya Uislamu, sisi kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad radhi yake ni kutuona sisi tumefuata nyendo zake.
الله
Yake ni kutuona sisi tumefuata sunna zake. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akimridhia, na kama alivyoandika Sayyidi Muhammad bin Alawi al-Maliki katika kitabu chake Madha fi Shaaban, asema aya kad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, imeteremka katika mwezi wa Shaaban. Mwenyezi Mungu amwambia falanuwalliyannaka, sijui tafsiri vipi. Wallahi, hakika tutakuelekeza wewe, tutakuelekeza wewe katika kibla ambacho kwamba tardaha, wakiridhia wewe. Mwenyezi Mungu ile radhi ya Mtume Muhammad mpaka Sayyidatuna Aisha katika mambo mingi aliyopita baina yao yeye na wake wenzake, mpaka akamwambia Rasulullah, mimi namuona Mwenyezi Mungu penda sana kukuridhisha wewe Muhammad. Kwa hivyo na radhi ya Mtume kwetu sisi ni turudi katika akhlaki zake, ni turudi katika tabia alotuachia, ni turudi katika mwenendo alotuachia. Wakati sisi ikiwa tutakwenda jongo na mwendo alotuachia Mtume wetu Muhammad, ile hadithi tuliyoisoma hatutoifanya, tutapoteza wakati wetu. Maanake siku hizi hakuna kitu kisichokuwa na thamani kama wakati, na zamani alikuwa hakuna kitu chenye thamani kama wakati. Al-Imam Al-Ghazali kwambia awqatuka umruka wa umruka rasu malika wa alayhi tijaratuka wa bihi usuluka ila naimi al-abadi fi jiwari llahi azza wa jalla wa kullu nafasin min anfasika jawharun la qimata lahu. Huu umri wako, wakati wako ndio umri wako, na umri wako ndiyo rasilimali yako, na rasilimali yako ndiyo biashara yako, na kwenye biashara ndio kwenye kufeli au kufaulu. Leo watu wangapi wapoteza wakati kwa mambo yasiokuwa na faida? Leo mtu saa mzima uko kwenye simu yuangalia, ukimuuliza waangalia nini wewe baba? Nasoma habari. Habari gani unayosoma wewe? Usomaliza kila wakati. Hatuna wakati wa faragha kukaa sisi na Mwenyezi Mungu. Maal asaf, lakini utamwona mtu kwenye swala akipiga salamu ametia mkono mfukoni, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum. Hakuna kitu hata, astaghfirullah, astaghfirullah. Ikiwa kuna kitu kwanza kiangalie. Yani tumeshughulishwa na vitu kama hivi, mtu yuko tayari masaa mawili matatu akae kwenye kioo yuangalia kitu ambacho kwamba la yusmin wala yughni. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya wazee wetu, wa mashehe zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tufumbae na wao, na hii ni tawadhu yao wanaotuonesha sisi. Hatustahiki kuzungumza mbele yao wala hatustahiki kufanya lolote mbele yao, lakini kwa upande twastahiki, kwa ajili tukizungumza mbele yao, ikiwa kuna la makosa wao ni wajibu juu lao kuturakibisha, ikiwa kuna mazuri, ila kuangalia tu yatosha. Ile kukuangalia tu, ile nadhara tu, ile nadhara, kuna kitu kama nadhara, ile kuangalia tu. Na sangine kuangalia kwa macho na sangine kuangalia kwa moyo, na akikuangalia kwa moyo ndio pakubwa zaidi kuliko kwa macho. Akasema unaangalia kwa macho ile haoni, lakini kukuangalia ni kwa moyo. Kwa hiyo Alhabib Ahmad, tunataka nadhara zako, tunataka baraka zako, tunataka ututie katika dua zako na katika moyo wako. Tumesimama kufuata amri yako. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Insha Allah taala mtazipata nadhara zangu. Bado kwa sharti moja tu, niombeeni Mungu niipate. Kiipata nitawapa, lakini mpaka sasa sina nadhara, lakini Mungu atatupa insha Allah taala. Shuaib, na wewe tusikose kuwa kama ionyesha wakati namna tunenao tutaweza tena kuendeza moyo, lakini moya tumetabaruku na ndio faida ambayo Shuaibu ni mmoja katika wanafunzi wa mwanzo wa Al-Habib Sheikh Hussein Badawi. Kasoma kwa Sheikh Hassan Badawi, kasoma kwa Sheikh Ahmad Adnani Al-Adawi, kasoma wote ni wetu.
Utakalo kufanya na moyo
Sallu ala nabi.
Tanga, yeye aishi Tanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hakika sijui atasemeje, make jalsa hii imebobea walimu wangu na huyu pia mwenye kuongea na mwalimu wangu Said Ahmad Musa. Pia tabaruku pokee. Alhamdulillah, hii ni miujiza yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hudhuri nzuri kama hii, mashallah. Nikiwa mara yangu ya kwanza kusimama Dar es Salaam katika hadhara kama hii, ni mara yangu ya kwanza baada ya kuzaliwa kwangu, nikasema hivi. Na Imam Shafi'i rahimahullah katika kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika kauli yake, sema ma a'ta Allahu nabiyyan mu'jizatan illa wa a'ta Muhammadan sallallahu alaihi wasallam mithlaha au a'zama minha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa mtume yoyote miujiza isipokuwa amempa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano wake au zaidi. Akatokea mtu akamwambia, haya, Nabii Allah Isa alikuwa akifufua, haya, Bwana Mtume sasa alifufua nani? Kuna kidogo kile hapo kwamba kimeolia kile kinajulikana, lakini ala kulli hal yote haya yatosha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta mitume wote tena mara pili katika ulimwengu. Hiyo pekee yake ni miujiza. Msoma katika Israeli, imeelezewa na Sheikh wangu pale, Mwenyezi Mungu amjaze kila kheri. Hiyo pekee yake ni miujiza mikubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuletewa mitume, na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema laqitu, yani amekutana na Nabii Ibrahim, laqitu Ibrahim alayhi salam. Asema mimi nimekutana na Nabii Ibrahim. Sio mchezo Mtume kusema hivyo neno hilo, kwa mimi nimekutana naye. Yaani leo mimi nitasema nimekutana na babu yangu wa 20, utaniambia kidogo nimechanganyikiwa. Lakini Bwana Mtume sasa sema laqitu Ibrahim, tena akamsikia na sauti yake na akamuita, ya Muhammad, salimie umati wako, waambie kuwa huko peponi mchanga wake mzuri, maji yake mazuri. Tena akatoa na zawadi, akawaambia huko kuna kipando chake ni ile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Sallu ala nabi.
Kuna nalokuwa mgeni si mgeni, pia naye hasa mimi. Wewe umoli kwa huku, umoli kwa kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lau ningelikuwa ni kuzungumza yoyote, basi nilikuwa sina la kusema, kwa sababu tumefilisiwa Sheikh Walid, Sheikh Muharram na wageni wetu, lakini kwa kuwa mwenye kuzungumzwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado hajaguswa, yapotee, tuamua yapotee, ili tu na sisi tupate nadhara, kama alivyosema ndugu yangu Said Saleh Al-Arif. Hakika majlis kama haya, ndugu zangu, tupatilize kipande hichi zaidi. Wakati wa kasaidi na madihi ni muhimu, lakini sasa ndio kuchuma, tuondoke na moja na mawili. Tumeelezewa nukta muhimu sana zote hizi, lakini nisimamie kwenye nukta ya Sheikh Mizwani.
Sheikh Muharram, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, kwamba watu wana baraka, si mchezo. Tunaposema tunakwenda kutabaruku naye, ni maana kupata baraka zake. Leo kweli vitu vina baraka, siku ina baraka. Mtume kwa kila siku akiomba, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu. Siku ina baraka, tena zile saa utajua wewe namna kuzitumia, lakini ukizitumia vyema utapata baraka ya siku. Ikiwa siku ya kawaida ina baraka, je, siku ya nisfi Shaaban ni muhimu zaidi. Kuna siku tunaita nisfi Shaaban, na inshallah itakuwa ni Alhamisi kuamkia Ijumaa, yule ni Laila Nisfi, Ijumaa ndo siku yenyewe. Siku hii ni siku muhimu sana, na uzuri kwamba hata madhahibu mengine pia kwa wao ni siku muhimu. Basi tuifatilizeni siku kama hii na siku kama hizi na watu wakubwa, na ikiwa watu wakubwa na baraka Mtume Muhammad, je zaidi. Nimalizie kisa cha Sayyidina Jabir, kibuzi chake kijibuzi tu kimechinjwa. Naikumbuka hadithi hii aliisema wakati mmoja kaka yangu Said Saleh bin Said Muhammad Ba Hassan akaieleza kwamba Mtume salama alikuja kunong'onezwa, kuambiwa kwa sikioni, bwana Rasulullah, kuna chakula kidogo katika Ghazwatul Khandaq ama Ghazwatul Ahzab. Watu njaa, masahaba njaa imewapata kisawa sawa. Sahaba alimtengenezea chakula Mtume na watu wawili. Mtume kuambiwa na jeshi zima, twendeni tukale. Haya, ndugu yenu Jabir akufanyeni chakula. Jabir akaona labda Mtume hakunifahamu. Ya Rasulullah, yeye na watu wawili. Mtume ndio. Haya Jabir, ndio huku. Mtume hakunisikia uzuri. Ya Rasulullah, nyumba yangu ndogo, wataingia wapi? Mtume ndio twende, wataingia huko huko, twende. Basi Mtume akaenda akakiombea chakula baraka, chakula cha watu wawili watatu, wakala watu 300, ala ikhtilafu riwaya, kaongea nusu nusu akila mpaka ikamalizika, jeshi ikamalizika. Ule mwanamke aliambiwa usifungue kuangalia, pakua tia mwiko ukitoa. Lakini mwanamke alipoona watu wamekwisha, akasema ngoja tuangalie kumebaki nini, fungua kwa upee. Sasa na sisi tumwambie Ustadh Bahasa, amwambie mpishi kama ni P ama ni B ama ni double B, sifunguliwe, sipakuliwe tu. Yaani P, umeshaelewa nini? Futeni harufu. B ni biriani, double B bokoboko. Asifungue mpishi, atie mwiko tu, apakue mpaka tumalize. Kama atafungua haya, Mwenyezi Mungu atatuwafikia tupate baraka na mabwana zetu hawa, na atuwekee akiba zetu na awape afya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni wa sita, yeye atakuwa ndio wa saba bila shaka. Inna Allaha yuhibbul witra fa awtiru ya ahla alquran. Mimi nitapenda kwa ruhusa yake Sheikh Muharram nitie taaliki, si kwa sababu nataka kuyapamba, kwa sababu kuna nukta aliyoeleza ya baraka na akatwambia kwamba Mtume aliambiwa sehemu nne ashuke aswali, na sehemu ya tano ni ile aliwaswalisha Imamu al-Anbiyai wal Mursalin.
صلوا على محمد. اللهم صل وسلم عليه. صلوا على محمد.
Kwa hivyo ile sehemu ya tano ilikuwa ni sehemu ya kuwapa baraka wale mitume, na ndipo pale walikuwa wakiimba Imamu al-Anbiyai wal Mursalin, na ndio hikma Mwenyezi Mungu akatuwekea swala ya tano. Mtume aliambiwa ashuke sehemu nne, aswalishe sehemu ya tano, salawatullahi Salamu alayhi. Mmoja alikuwa kwa Ibrahimu, Sayyidina Ibrahim bin Adham, akamwambia nieleza baraka. Alikuwa hakubali kwamba kuna kitu baraka. Akamwambia nitakupa mifano miwili tu, mbuzi na mbwa. Mbuzi na mbwa, nani ambaye azaa sana? Ndio maana kwamba mbwa huzaa sana, akamwambia na aliwao sana, kwamba ni mbuzi ndio huliwa sana. Na wale wengi katika ulimwengu ni wapi? Akamwambia ni mbuzi. Kwamba basi hiyo ndio baraka. Wale huliwa sana na hawapungui sana, na hawa huzaa sana na hawapatikani, sababu mbwa aweza kuzaa na 6 7, mbuzi ni wawili au watatu, lakini utaona mbwa si wengi katika ulimwengu, lakini mbuzi waliwa wala hawamaliziki. Hii ni katika sampuli ya baraka. Na sampuli ya baraka nyingine ni ipi? Ni ile iliyoambiwa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Madamu tuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, insha Allah hatutoadhibishwa. Madamu tuaite istighfari, insha Allah taala hatutoadhibishwa. Hii ni katika sampuli ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ikaja hadithi, hayati khairu lakum wa mamati khairu lakum, tuhdithuna fayuhdathu lakum wa tu'radu alayya a'malukum fa in wajadtuha khairan hamidtu Allah wa in wajadtu ghaira dhalika istaghfartu lakum. Uhai wangu Mtume atuambia ni baraka kwenu nyinyi, kwa sababu kutashuka aya, kutashuka tukio, kushuke aya itoe uamuzi. Na kufa kwangu ni kheri kwenu nyinyi, ni baraka. Naonyeshwa amali zenu, nikiziona mzuri ufurahi na nikamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nikipata ghairu dhalika si mzuri, istaghfartu lakum, naomba istighfari, utaombewa istighfari na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna baraka zaidi ya hiyo, kwa sababu tuna hamu ya kumsikiza mzee wetu Alwalid Alhabib sahibul maqam. Sitopenda kuzungumza mengi, na hili ni kuonesha kwamba ukarimu wake. Kila tukimtaa Habib Said Ahmad Badawi, tumtaa Habib Said Hussein, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, kwa sababu kazi walioifanya Dar es Salaam au Tanzania ni kazi waliifanya wao wawili pamoja. Kwa hiyo mahali popote ambapo kwamba Habib amesimama, ndipo mahali aliposimama sahibu maqam aliyomtangulia Alhabib Hussein. Mwenyezi Mungu amweke pema pamoja na wema. Hii ndio tabia yake Alhabib, hana uchoyo wa kusomesha, hana uchoyo wa kuwapa watu khutba, hana uchoyo wa kutunga mashairi, hana uchoyo wa kutunga vitabu. Uchoyo wake ni mmoja tu, yeye ana hirizi ya bahati ya kuingia hapa na hapa na kupokewa na kuzaa. Hirizi ile hataki kutupa sisi, hataki kutupa sisi, hata kutuonesha. Basi Mwenyezi Mungu atuwekee baraka yetu, ampe umri tawil tupate kustafidi kwake. Ni mengi ya kuzungumzwa, lakini lake moya ni yetu mia. Na alhamdulillah, hadhara kama hizi ikahudhuriwa na wanawake wako upande wao kwa heshima na adabu na ihtiramu. Wale watuambiao kwamba kutangamana wake kwa waume, wale waangalie hadhara ambazo zina takdiri na ihtiramu, wanawake upande wao, wanaume upande wao. Na kuna mambo ambayo huwezi kuyaepuka. Watu waenda tawafi kule kukatangamanwa, simwande sisi Waswahili tutu kwa ufu kidheri, maharagwe kwa mahindi. Haya maulidini hawaoni wanawake, na hawaonao wanawake huwa hakuya maulidini. Kwa sababu hiyo mambo haya yana asili. Mwenyezi Mungu atubakishie, yafanywe kwa ihtirami kama sura yafanywayo.
Mwenyezi Mungu awarhamu wazee wetu, awaweke mahali pema maa nabiyina wa siddiqina wa shuhadai wa salihin wa hasuna ulaika.
صلوا على النبي.
Pia awalipe waliotuwekea shughuli hii na hadhara hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nina hakika ile ijtihadi tuliyozungumza ya kullu dai yaqum ilikuwa ni ijtihadi musib aliyependelea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idha ijtahada alhakimu fa asaba falahu ajrani wa idha hakama alhakimu fa akhtaa falahu ajrun wahid. Hakimu akihukumu akapata, basi atapata thawabu mara mbili, na hakimu akihukumu akakosa, una thawabu moja. Ni wazi akipata una thawabu mbili, sababu kwanza amejitahidi, ili kujitahidi peke yake ni thawabu, kisha amepata, zimekuwa ni thawabu mbili. Amejitahidi, una thawabu, amekosa hakuna kitu, lakini atapata thawabu ya kujitahidi. Hili ni kaida, ni dasturi, ni kifungu katika zifungu za kimasomo. Sisi talabatul ilmi tufahamu vizuri. Pia tufahamu katika hukumu hii ya hakimu akihukumu akapata, atapata thawabu mbili, na akihukumu akakosa atapata thawabu moja. Kuna na kitu chaitwa mafhumu lmukhalafa. Kuna nini? Ayuha talaba, babu yangu sikize vizuri. Kuna kitu chaitwa mafhumu lmukhalafa, kuelewa kwa kinyume. Huyu amehukumu amepata thawabu mbili, amehukumu amekosa, kuna thawabu moja. Sasa mjinga ndio mafhumu mukhalafa. Mjinga akaja akahukumu, na yeye ni mjinga, akapata, una dhambi. Mjinga akaja akahukumu akakosa, una madhambi mara mbili. Ndio mafhumu mukhalafa. Tawapa mfano, mtu si dereva, yeye hawezi kupeka gari, gari kashika gari kalichokora kenda nalo, akawafikisha wale abiria, akawafikisha salama, lakini atapata dhambi. Wewe si dereva, hufai kulishika lile gari. Kule kulishika gari na wewe hujui, hata ukawafikisha salama wale, lakini utapata dhambi, sababu mwingilia jambo si lako. Umelichukua gari ukalisozesha, basi utapata dhambi mbili. Umechukua gari, wewe si mtu kuchukua gari, kisha umekwenda kulisozesha, umeligongesha, utapata madhambi mawili. Hiyo katika kaida za usuli fiqhi amkuliwa mafhumu lmukhalafa. Mtu amemtii Mola wake ataingia wapi? Ataingia wapi? Peponi. Ni wazi, mtu akimaasi Mola wake ataingia motoni. Hiyo ndio mafhumu lmukhalafa. Wewe si dereva, Uchukue gari husikulipeka aja mangiani, ukalipeka likafika salama, una dhambi moja. Wewe si mtu wa gari, haikuhusu kukishika chombo ambacho kwamba hujui kwenda nacho, hata kama umewafikisha salama, lakini kule kuchukua ile gari na wewe si mtu wa gari, ushapata dhambi. Ama ukawachukua na wewe si mtu wa gari ukawasozesha, utapata dhambi mbili. Kwanza wewe si mtu wa gari, kisha umewaumiza abiria. Sisi tumepata thawabu mbili hapa inshallah taala. Tumejitahidi neno la Habib Ali al-Habshi, tumesema kullu da, kila mlinganifu tumewainua hapa, si hapa tulioinua. Ikiwa sawa ni hilo tumepata, na ikiwa sawa ni mmoja pia tumepata. Kwa ajili hiyo tuweke bishara kwanza, insha Allah taala tuna thawabu mbili, jitihada yetu imekuwa. Majlis kama haya kwa hakika ni muhimu sana, na ni lazima yatizamwe mtizamo mwingine. Zaweza zipokeo zikatolewa vile vile na watu wakaona zimetolewa vile vile, lakini zikiwa ni abiati 10 zitatutosha 5 kwa ajili tupate hiki kitu ni muhimu sana, wala tusinung'unike muinua mtu mmoja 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 mmoja, mambo marefu yatakuwa. Hii ni ndio natija, ndio matokeo ya majlis kama haya, na ndiyo faida inayotafutwa katika majlis kama haya. Ndio ilikuwa nafasi kubwa zaidi. Nina hakika kuna na wengine wanaoweza kufanya, lakini tukiweza kukubaliana na ni maoni tuyatoa, maulidi yasomwe vile vile, hata mlango ukipokeo, lakini abiati 10 tufanye 5, abiati 6 tufanye 3, tutapata. Mimi iliposomwa kipokeo kisa ikasomwa wa mwanzo, nafikiria kitatolewa kipokeo, lakini ikasomwa faina, na kipokeo nilichokuwa nikikifikiria ni bi Rasulillahi wal Badawi, ile atakayotusikose sisi katika majlisi yetu, lakini tutazidi kupanga haya. Hata ikaweko kuna najari au ndio hiyo najari eh? Insha Allah taala twenda tukirekebisha insha Allah taala. Waliokuwa wataka kusikia changu yote muliyosikia hapa ni yangu. Labda tusome dua sasa. Yote yatoka mahala pamoja, yatoka kwa Mola wetu, yatoka kwa mtume wetu. Sasa hata tukazungumza saa ngapi, yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Sasa mkitakacho kwangu ni hiko. Kamulat mahasinu, mema ya mtume yamekamilika. Falau ahda sana, lau itatoa zawadi hunu mwangaza, lilbadri, tukayoupa mwezi, lam yahsab, haungepatikana, haungeshikwa ule mwezi. Sio lam yuhsab kwamba yule la, lam yahsab ule ibara kwa maalum. Na haya masala ya wanafunzi. Makusudiwa ni kwamba mema ya mtume yamekamilika. Lau yale mema tukayasawirisha ni kama mwangaza yakatiwa kwenye mwezi, basi ule mwezi hautashikwa, daima utakuwa mng'ara. Madhumuni ni kwamba sifa za mtume lau zaingia ndani ya moyo ambao kwamba ni kama ule mwezi, moyo ule haupotei. Wa ala Fannun yuwasifihi biwasfi, na hata tukafanya fani namna gani, tukapiga matwari sampuli hii, tukaimba sampuli hii, mahadhi sampuli hii, naghama sampuli hii, sijui hapa tutatia bayati, sijui tika rasi yafna zaman, ulimwengu utamalizika. Wa fihi ma lam yusaf, na bado kiko ambacho kwamba hakijasifika cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kingine ambacho mkisikie ni kwamba Mtume alipokwisha kupewa utume alikuja kwake joto la wahi, babaiko aloliona, kamuona Jibrili mara ya kwanza na hali yaliyo, na kumwambia soma. Mtume ambaye mimi si msomaji, mimi sisomi. Kambana kamwata soma, mimi si msomaji, mimi sisomi, sijui kusoma. Kambana tena mpaka akamwambia iqra, soma bismi rabbika alladhi khalaq, na akamwambia wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akaondoka pale ababaika, na kila endapo asikia sauti assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, mpaka amehungia nyumbani kwake kuna jiwe. Kweli shauku ya Mtume, lile jiwe likawa kumwambia Mtume assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Kitu chochote kikizidi huzusha kitu, kitu chochote kikizidi huzusha kitu. Moto ukizidi hutoka moshi, na hata ubaridi ukiwa mwingi, angalia barafu hutoa moshi. Huzuni ikizidi utatoa matozi. Jiwe lalizidi mahaba ya Mtume mpaka likatamka assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Jiwe hapa sipo nipatakapo, aliingia kwake. Waliompokea nani? Hapa kuna safu mbili, kuna rijala na kule kuna nisaa. Hapa kuna wanaume na kule kuna wanawake. Alipongea kwake tu, alipokewa na nani? Na Sayyidatina Khadija, akiakilisha wanawake. Kwa hivyo wanawake mlikuja maulidini kwa adabu na heshima na kumwadhimisha Mtume, mwelewe si hilo tu, nyinyi ndio wa mwanzo mlompokea Mtume mkiakilishwa na Sayyidatina Khadija. Hakuna mwanamume yoyote aliyomwamini Mtume, wa kwanza ni mwanamke itlaqan. Kuna baadhi ya ulamaa wakitaka kusawazisha sawazisha, kuondosha balaa balaa, wa mwanzo waliomwamini Mtume katika wanawake Khadija, katika wanaume Sayyidina Abubakar, katika wavulana Sayyidina Ali, katika yeye kina Zaidi, kina nani. Lakini yawe yote hayo hakuna wa kwanza kabisa isipokuwa ni mwanamke. Kuna wengine walikuwa wanayo takhalis, wajua kujitatua kwa vizuri, walikuwa wakisema, tukisema katika wanaume ni Sayyidina Ali, nani mtoto mdogo huyu, basi tunaende katika wazee ni Sayyidina Abubakar, na katika vijana, lakini wa pili hakuna hili wala hili, ni Sayyidina Ali. Kwa dalili kwanza, ule Sayyidina Ali alijilelewa kule kule nyumbani kwa Mtume na akamwona Mtume.
فاز من صلى على الحبيب محمد.
Sayyidina Abubakar, Sayyidina Zaid bin Haritha wahakadha. Ilipokuwa wa kwanza kumwamini Mtume ni wanawake, basi muyue nyinyi wanawake muna jukumu kubwa, muna wajibu mkubwa, na ni sharuti tufahamu Sura tuliopotezwa, lazima tuzungumzie namna hiyo. Ni shida sana kuweza kurudi sisi, illa man rahima rabbuka, ila aliyorahimiwa na Mola. Hakuna namna ya kuweza kumrudisha mwanamke ila ni wachache. Vipi? Ulimwengu leo, ulimwengu wote wapiga makelele, watu hawana kazi, watu hawana. Hapa kwetu Kenya, ulimwengu mzima, wanaume hawana kazi na wataendelea kuwa hawana kazi maadamu hatujaweza kurudi katika mwendo wa watoto wetu, na ni shida kubwa kuweza kurudi. Vipi? Tukueni dakika mbili tatu. Mwanamke wajibu wake ni nyumbani kwake, akatizame nyumba, aishi na mumewe kwa raha, aishi na watoto. Miaka 7 hakuna nasari. Masala ya nasari yamefeli ulimwengu mzima, na wenyewe sasa wamekubali kwamba hakuna tena nasari, kila mwenye yawe jue, watoto wakae kwa wazee wao. Qala taala i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun, maisha kwanza ni kucheza. Hatujaja walahu wa sinama. I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun, kijana, maisha dunia ni mchezo. Kijana atakikana akae na mamake miaka 7, na sasa wamegundua, na sisi tutaandama, lakini sisi tushatangulia. Qur'an yatuambia innama alhayatu dunya la'ibun. Kwanza ni laibun. Wewe mama na baba mumemzaa mtoto bwana, chezani naye miaka 7, muone raha ya kuzaa. Hiyo mtoto miaka 2 3 apelekwa wapi? Na sala. Mama uko wapi? Ofisi. Nani atakataa? Mume uko wapi? Ofisi. Kuonana ni jioni. Jongo ni jongo ni jongo. Lakini sasa mwambie mama, bwana, mimi sitaki ufanye kazi. Pengine ikiwa hakupenda atakwambia basi nipatie ngapi kile kiasi cha ule mshahara na ulikuwa mimi nitaupata kule nje. Utaweza kumpa 50,000 60,000 za Kenya? Afanye apata, pengine apata laki wa shei. Umwambie usifanye kazi, atakusikiza? Yeye ndio zake ofisini, baba uko ofisini, ila waliorahamiwa na Mola, hatuneni ni wote. Kijana amepewa yaya, yaya tena mkorofi. Mwataka ushahidi kwamba yaya ni mkorofi? Tumuona ule mtoto hujakalia kalia kalia, kisa kwamba mbaya wewe. Nani asojua hilo katika sisi? Sababu ule yaya ndio sura mfanyayo yule mtoto, atampiga atamtukana, wewe mbaya wewe. Sasa ashalishika ile tabia, atakwambia mbaya wewe. Ndio Hafidh Ibrahim katuambia al-ummu madrasa, mama ni chuo. Sasa atasomesha vipi na yeye una ofisi mgonjwa? Baba kaka vipi wacheze na mtoto wao? Na Qur'an inatuambia innama i'lamu annama al-hayatu dunya la'ibun. Ndio Mtume akatuambia la'ib waladaka saba, cheza na mtoto wako miaka 7 mtumu, kisha miaka 7 tena la'ibun wa lahu, miaka 7 jana kaka wazina miaka 7 mingine pambo, watafakhur miaka 7 mingine fakhariza. Sasa ajua kuna ndevu, ajua kwa miaka 7 mingine, kisha mpaka miaka 35. 7 7 7, laibun wa lahwun wa zina wa tafakhur wa takathur, 7 mara 5. Sasa tunaweza vipi? Hebu tuambie, hao walikuwa huko maofisini, tunaweza kuwarudisha nyumbani? Ndio tushashinda. Illa man rahima rabbuk, illa alirahimiwa wa qalilun ma hum, ni wachache.
Kina mama Mola atawabariki, awajalie kheri. Namna inavyokuwa nyinyi ni madrasa ndani ya nyumba. Yamekuwa marefu sana. Tumuombe na Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika majlisi kama haya. Mwakani insha Allah taala yawe yatakuwa na mizani nzuri, zipokeo zipatikane na kasida zipatikane na wenye kuzungumza. Tumeona faida, kila mmoja ametupa la faida. Kullu dai Said Ahmad Samadun, kitabu cha juu. Tutaendelea kasida na baada yake isikosekane kwa Rasulillah. Atusukume kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukitawasali na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Tuna mengi, lakini tumwambia Mola kama alivyosema mwenye kusema, khudh minni jumla wala tutalibni bitafsil. Ya Rabbi, tukua kwa jumla, usitake tafsiri, tafsiri itakuwa marefu. Basi kila mmoja atie nia ndani ya moyo wake, tukitawasali na mtume wetu na Sheikh Mahmud amhudhurishe mzee wetu Sheikh Nuruddin atutulie fadhila ya majlisi kama haya. Mwenyezi Mungu awabariki kutusimamishia hafla kama hii tukufu yenye hudhuri kubwa. Mwenyezi Mungu awape baraka, awape taufiki na sisi sote jamii inshallah.
لا حضرة النبي مولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدعنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة إلا قضيتها. اللهم إنك تعلم ما نحن فيه وما نطلب ونتجم رحمتك في أمرنا كله. غسلنا ما نحن فيه من سفرنا وما نطلب من حوائجنا، وقرب علينا المسافات، وسلمنا من العلل والآفات، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من رحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى